Nimekuja kuwafundisha ni jinsi gani unaweza ukabana matumizi ya MB katika simu yako. Watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba mbona naweza nikaweka GB moja katika simu yangu, lakini kwa nini inawahi kuisha ingalikuwa sina matumizi makubwa katika simu yangu. Sasa leo nimekuja na njia mbili ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupunguza matumizi ya MB katika simu yako ili isiweze kuisha haraka. Ili kuweza kufanikisha hili, sitatumia leo application kutoka Play Store. Leo nitatumia setting ya simu na kukuonyesha ni jinsi gani unaweza ukabana matumizi ya MB katika simu yako. Kabla sijaendelea na maudhui yangu haya, nipende kukukumbusha ya kwamba kama bado haujasubscribe channel yangu, tafadhali na kuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya pindi ninapotoa video. Ngoja niende moja kwa moja nikitafute setting ya simu katika simu hii ili niweze kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukabana matumizi ya MBs katika simu yako ama megabytes. Setting ya simu yangu ni hii hapa. Kila mmoja ana setting katika simu yake, kwa hiyo nakuomba uende sambamba nami ili uweze kuelewa kitu kinachofundishwa hapa ili kiweze kukusaidia wewe kubana matumizi ya MBs katika simu yako. Nitaingia hapa na kusubiri ifunguke. Kama mnavyoona hapo, application ya setting ishafunguka katika simu hii. Sasa njia ya kwanza nitaingia hapa katika SIM card and mobile network. Ndio njia ya kwanza ambayo itakayokusaidia wewe kuweza kubana matumizi katika simu yako. Njia hizi zinafanana, lakini utaangalia urahisi uko wapi kwako wewe. Nitaingia hapa, nikishaingia hapa nitaenda juu hapo walipoandika Airtel, maana natumia line moja katika simu hii. Nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo nitashuka chini hapo kuna sehemu imeandika app data usage hapa. Nitabonyeza hapa na kuingia na kusubiri ifunguke na loading hapo. Tasubiri ifunguke. Itachukua muda kidogo, lakini naomba mwende sambamba nami ili muweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinachofundishwa hapa. Mpaka hapo ishafunguka. Na hizi hapa chini, hizi ni application ambazo zinaonyesha data usage katika simu hii. Sasa kwa mfano labda sasa hapa inategemeana na matumizi ya wewe katika simu yako. Kwa mfano application ambayo huwa naitumia mara kwa mara katika simu yangu ni hii hapa FM WhatsApp. Hii ni application ambayo naitumia mara kwa mara katika simu hii, ndio maana unaweza ukaona hapo data usage yake imekaribia takribani 0.88 GB. Hii ukiangalia hii Facebook huwa siitumii mara kwa mara, lakini ukiangalia hapa ina zaidi ya MB 616. Sasa ukiona kama application huitumii mara kwa mara na inachukua MB kubwa katika simu yako kama hivi, utakliki katika hiyo application husika. Baada ya kufika hapa, nitaikliki hii application ya Facebook. Sasa kwa mara ya kwanza ukiingia hapa, sasa hapa wanakuambia kuna background data. Ina maana kwamba background data maana yake nini? Yaani pindi utakapokuwa haupo katika application hii, hii application iweze kutumia MBs katika simu yako. Sasa ukitaka hicho kitu kutoweza, kwa mfano labda hapa hicho kitu kimeruhusiwa, ukiona hii alama ya tiki hapa juu, hapa anamaanisha kwamba ume enable usage of mobile in the background. Sasa ukiona hivi ujue hii hapa application imeruhusiwa kutumia data ikiwa katika background, yani ikiwa haitumiki. Sasa ukitaka isitumie MB zako isiweze kuisha, unachotakiwa kufanya hapa ni kutoa hii alama Ya hichi kidude ikae kama hivi. Sasa ukifanya hivi utakuwa haujaruhusu MB zako ziweze kutumika katika hii application endapo utakuwa hauitumii. Nitarudi nyuma nilipotoka na kwenda kuangalia application nyingine ambazo zinachukua MB nyingi katika simu hii. Kwa mfano hii application ya Google Go, hii so mtumiaji sana wa hii application, lakini ukiangalia hapa ina takriban MB 424. Sasa ili kuweza kupunguza matumizi nitabonyeza hapa. Sasa hapa ukiona ina alama ya tiki hapa, ujue imeruhusiwa kuweza kutumia data endapo haitumiki. Sasa ili kuweza kuto kuiruhusu hapa itabidi ubonye hii alama uiondoe hapa iwe hivi. Sasa hapa utakuwa haujairuhusu iweze kutumia MBs ikiwa haitumiki, ndio maana background data. Nitaangalia application nyingine hapo baada ya kurudi nyuma. Application ziko nyingi. Application hii hapa ya Play Store, sio mtumiaji sana wa hii application. Kama hapa naona imeruhusiwa iweze kutumia background data. Sasa ili kuweza kutoa, mimi itabidi nizime hapa, nitarudi katika application nyingine. Sasa ili kuweza kuepuka kupoteza muda hapa, nishakupa mwangaza sehemu hii hapa. Kuna application ya TikTok, nayo huwa si mtumiaji sana wa hii application. Kwa hiyo kama kwako utaangalia ni application gani ambayo huwa unaitumia sana utaiacha. Zile application ambazo hutumii sana na zinakula MB katika simu yako, hizo application unatakiwa uzime background data katika simu yako. Sasa kwa kuwa ushapata mwangaza hapa, ngoja nitoke niende kukufundisha njia ya pili. Nitatoka hapa, nitarudi nyuma, nitarudi nyuma, nitarudi tena nyuma hapa. Sasa hapa kuna baadhi ya simu hazina developer option, kwa sababu kwenye simu yangu mimi ni Shabi developer. Sasa ngoja nikazime mimi hii developer option ili niweze kukuonyesha jinsi gani unaweza ukawa developer. Nitarudi, nitatoka hapa, nishazima tayari sababu mimi samahani hapo. Nitarudi nyuma, haipo developer option hapa kwangu. Sasa ili kuweza kuipata hiyo developer option, sasa katika simu nyingine unaingia sehemu alipoandika about phone, lakini katika simu yangu mimi about phone hakuna, lakini kuna neno limeandikwa my cell phone na mimi inapatikana hapa juu, lakini simu nyingine zinapatikana chini kabisa ya setting huku chini kabisa huku, lakini kwangu mimi inapatikana hapa juu. Nitaingia hapa na kutafuta kitu kinachoitwa build number. Build number ni hii hapa. Sasa sehemu alipoandika build number hapa nitabidi ni click mara kwa mara mpaka watakaponiletea niingize password ama pattern ya simu yangu. Nitakliki hapa mara kwa mara kama hivi, wameniletea pattern ya simu yangu. Hapa itabidi niingize pattern ya simu yangu hapa. Nikishatia tiki hapo, baada ya kuingiza naambia you are now a developer, nishakuwa developer tayari. Sasa ili kuweza kujua kama ushakuwa developer tayari, unatakiwa uende katika system. System kila mmoja katika simu yake, hasa inapatikana mwisho kabisa kwenye setting, sehemu ya system hii hapa. Nitaingia hapa, nitaingia sehemu ilipoandika advanced hapa. Baada ya hapo, hapa chini kuna sehemu imeandikwa developer option, nitaingia tayari, kwa nishabi developer tayari hapa. Na hii sehemu nilishawahi kufundisha katika video yangu moja iliyopita, ilinisaidia ama niliwafundisha jinsi ya kusaidia wewe kuweza kuongeza speed ya simu yako kama iko slow. Lakini siku ya leo siko huko, niko katika maudhui mengine kabisa ya kuweza kupunguza data usage katika simu yako, yani kubana matumizi ya simu yako. Hasa nitatafuta sehemu alipoandika background, sehemu alipoandika background kama mnavyoiona hii hapa, background process limit. Nitafika hapa nitabonyeza. Sasa hapa unapoingia kwa mara ya kwanza inakuwa imewekwa katika standard limit, yani hichi kidoti ama kivuli kimekaa katika standard limit. Ukiweka at most one process, ina maana kwamba ukiwa umewasha data zinakuwa zinatumia data ya background data inakuwa inatumika katika angalau application moja. Sasa ukitaka sasa uzuie hayo matumizi kabisa kabisa, yani ukiwa umewasha data hakuna application ambayo inaweza ikatumia background data. Sasa unatakiwa hichi kivuli ukiweke katika sehemu alipoandika no background process, utatia tiki hapo.
Ukishatia tiki hapo utakuwa umefanikiwa wewe kuweza kuzuia background data, yani application isitumie data endapo hauitumii. Sasa hapo nimekufundisha ni jinsi gani unaweza ukabana matumizi katika simu yako, na hii ni njia rahisi kabisa. Sidhani kama kuna mtu anaweza akashindwa juu ya njia hii. Natumai nitakuwa nimeeleweka kwa hichi ambacho nimekifundisha hapa. Pia nipende kukukumbusha kama bado haujasubscribe channel yangu, tafadhali nakuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya nitakazozitoa. Pia kama umependa video hii, tafadhali usiondoke bila kulike hii video. Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo chini kama umependezwa pia na somo hili ambalo limefundishwa hapa. Pia usisahau kushare video hii kwa watu wengine ili waweze kupata vitu kama hivi, maana ni vitu adimu sana kuweza kuvipata hivi. Ndo mwisho wa maudhui yangu hapa. Pia mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Somo lenu hili limeletwa kwenu na mimi Dogo ama Mr. Likenge. Kwaherini.